Itakuja chini. Lakini msinipigie makofi kwa sababu hakuna kazi mimi nimefanya ndio bei ya mafuta ikateremka. I did nothing. Hakuna kazi nimefanya, askofu. Umenisaidia tu kunipigia makofi bure. Hakuna kitu mimi nimefanya. Kwa sababu hii bei ya mafuta sio mimi napandisha na kuteremsha. Kuna watu wengine wako na oil huko ndio wanatuletea bei kila mwezi. So ile kitu tu mimi nawatangazia ni wale ambao wanatoa hii mafuta wamepunguza bei. So inazidi na kupungua. Kazi yangu, kuna kazi lazima mimi nifanye ya kupunguza gharama ya mbolea, hiyo ni yangu mimi nitafanya. Ya kupunguza hiyo ingine, kuna ile kazi rais anaweza kufanya, kuna ile kazi rais hawezi kufanya. Lazima tuambiane ukweli, tuache kuwadanganya wananchi. Ati rais anaweza kupunguza gharama ya mafuta, atapunguza na nini? How will he do it? Sasa nasikia wengine wananiambia ati toa sasa hiyo, umefanya kazi mzuri, umepunguza imefika 200, sasa fikisha 150. Sasa how am I going to do it? Lazima tuambie ukweli wananchi bwana, tuache kuwadanganyana. Kuna kazi rais anaweza kufanya and that I will do na bidii, lakini kuna kazi ingine lazima tuambie wananchi, hata kama imekuwa mzuri, mtu usiclaim credit where you have done nothing. Kama hakuna kitu umefanya, useme hujafanya kitu. Vile nimewaambia, hiyo mafuta imeteremka chini, hakuna kitu nimefanya. Msinipigie makofi kwa sababu makofi yenu haiwezi kusaidia. Sijui kama tunaelewana. Ile kazi mimi najua nitafanya, mimi nitapanga hii kazi ingine yote. Punguza gharama ya mbolea nitafanya, kuajiri walimu zaidi nitapanga, kupanga mambo ya housing ndio vijana wapate ajira nitapanga, kupanga mambo ya digital jobs nimepanga tayari. Hawa wabunge wataanza ICT hub hapa. Wewe Kibagendi, anza kujenga ICT hub, tumekupatia pesa, sasa anza kupanga, kwa sababu nataka hawa vijana wajipange na ajira. Si namna hiyo? Hiyo ndio kazi mimi nitafanya na nitafanya na bidii, lakini ile kazi mimi siwezi kufanya, nitawaambia pia, hii si yangu ya kufanya. Unajua kuna ingine ya kufanywa na Mungu, kuna ingine inafanywa na binadamu, kuna ingine inafanywa na askofu, kuna ingine inafanywa na mheshimiwa. So tukubali ile kazi tumepatiwa, ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Lazima niwaambie ukweli, kwa sababu shida ya Kenya ni uongozi, uongozi ambao hatutaki kuambiana ukweli. Tunaambia watu tu na kiongozi si ati mtu ya kufanya miujiza. There are no miracles. Kiongozi si malaika ati atafanya miujiza hapa. Yesu peke yake ndiye anaweza kufanya miujiza. Sisi wengine ni bidii tutafanya. Mnanielewa? So na sasa nyinyi mmenishangaza sana. Hey, nyinyi watu wa bidii bwana. Nimesikia ile pesa mmetoa. Hey, mpaka nikastuka. Mpaka nikaambia Riggy G, sasa tutafanya namna gani hapa? Haya, huyu Riggy G akaniambia, mimi nafikiri hawa watu wamemaliza hii kazi, wacha sisi tuongee tu na kuondoka. Yaani nyinyi mmekusanya milioni 86. Mlikusanya kwa miaka ngapi? Hii mwaka moja hii? Hii mwaka moja peke yake? Ndio mmekusanya hiyo 86 million. Nyinyi ni watu wa bidii. Hii mwaka hii ambayo iko cost of living iko juu, ndio mmefanya hiyo kazi yote. Mko na bidii kweli. Na waheshimu. Oh, ni hii ni mwezi. Mwezi hii. Hey, nyinyi watu wa bidii jameni. So Riggy G tutajikaza. Kwa sababu mimi naona hawa watu ile kiwango wametuwekea iko juu sana. Unajua zamani nilikuwa nalaumiwa na wale wanapingana na mimi, walikuwa wananiambia ati oh, huyu Ruto unajua anatembea kwa makanisa, anabeba pesa kwa gunia. Mimi naona hii yenu hata si ya gunia, hii ni ya lori. Nyinyi hii yenu hii ni ya lori jameni. Sasa sijui watasema nini wale wa kuongea watu ya Simba Arati. Sasa mtasema nini kwa hii watu? Mlikuwa mnasema mimi ni mtu ya kubeba kwa gunia. Sasa hawa watu wameleta na lori. Sasa malalamiko yenu itazidi. So anyway, sisi tumekubaliana namna hiyo jameni. Mnasema tushirikiane.
Tufanye kazi pamoja na tuambiane ukweli, ndio tusukume Kenya mbele, na kila mtu afanye bidii.